Mmoja atafunga matatu, mchezaji mmoja atafunga matatu, wakifunga watatu magoli 9. Hatuna habari.
Maboko, Simba yenu imekuwa ya moto siku hizi mpaka mnalinga.
Yaani tunajidai hatuna shida, ndo kama hivi. Ndio maana nikakwambiaje sasa hivi sisi wachezaji wetu mmoja magoli mawili. Hatuendi system goli moja kafunga huyu, moja kafunga huyu, no. Sasa hivi sisi magoli mawili, mchezaji mmoja, magoli mawili mchezaji mmoja. Na bado hapa ndo tumeanza.
Mama Boko.
Itakuja mbele mpaka mchezaji mmoja magoli 5.
Mama Boko, lakini tunalalamika magoli kidogo.
Nimelalamika kidogo lakini nashukuru. Ila mbele huko yatazidi tu yatakapokuja. Yaani atakuwa mchezaji mmoja anafunga matatu, manne, matano, tunazidi kwenda mbele. Ila kwa leo pia nimefarijika, nashukuru Mungu na nina furaha, naondoka nina furaha. Bado tunaendelea tena mechi nyingine naye tutapata vile vile.
Mtani anacheza kesho.
Anacheza kesho.
Hapa hapa uwanja wenu.
Hapa hapa ndo si ndo uwanja wetu sisi huu. Huu ndo uwanja wetu wa nyumbani na wao wameutamani, wamekuja. Tunataka na yeye tumuone kesho atafanyaje.
Unamtabilia nini mtani wako?
Mimi sina hata cha kumtabiria. Sina cha kumtabiria. Najua sasa hivi washakuwa wabovu. Niwatabirie nini? Nawatabiria kesho wanafungwa tu.
Unatamani afungwe kesho?
Nasema nawatabiria kwamba kesho wanafungwa.
Akifungwa kesho itakuwa furaha kwako.
Zaidi kabisa.
Lakini una wanao kwa kina Ally Kamwe wataki wafurahi.
Sasa pia sio kama sitaki kufurahi, nafurahi lakini ni kwamba wameshakuwa wabovu nakwambia sasa hivi. Wewe si unaona sasa hivi kila mechi zinawakataa, kila mechi zinawakataa. Kwa hiyo akifungwa na mimi pia nitafurahi. Kwani mwanzo mimi nilivyokuwa nafungwa mbona walikuwa wanafurahi?
Hauoni kama kesho wanaenda kushinda?
Sio kweli baba.
Nataka kuelewa hilo Maboko.
Wakishinda nitafute mimi. Wakishinda nitafute. Wakishinda nitafute. Ila bahati mbaya nitakuwa nipo Bukoba.